Eneo bunge la Sirisia katika kaunti ya Bungoma wamelaumiwa pakubwa kwa kutowajibikia majukumu yao ya kulipa karo, wakitegemea hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF. Haya ni kwa mujibu wa mbunge wa eneo hilo John Waluke, ambaye amewataka wazazi kujituma na kuhakikisha wanao wanapata elimu licha ya kutegemea misaada. Waluke hata hivyo amewataka wazazi kurejesha risiti za malipo baada ya kupokea ufadhili huo ili kuhakikisha uwajibikaji wa afisi ya hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge hilo.
Hamwajibiki vile mlikuwa mnaajibika mbeleni. Wazazi, hata ukipata pesa kwa kahawa hutaki kulipia mtoto school fees, unangojea bursary tu. Bursary ni pesa kidogo, hiyo ni supplementary ya kuongezea mtoto asome, lakini mnapata pesa, mimi nafuatilia. Na nyinyi ni wakulima wazuri, wakulima wa mahindi, wakulima ya kahawa, wakulima ya maharagwe. Nataka musikize, amini, mushughulike na muonyeshe hiyo bidii yenyu ambayo mnakuanga nayo tangu nyuma. Hatukuanga na bursary na watoto walikuwa wanasoma. So msomeshe watoto, hawa ndio watalinda wewe. Ni nyinyi last time mlinikosea. Mliona sisi kwa TV, kwa makaseti, ati amrudishangi receipt. Unapewa check na tulipeania tu hapa tu kwa mahali tuko, lakini hamukurudisha receipt kwa ofisi, na jina ya constituency ama ya sub county yenyu inaharibika. Ifikiriwe kwamba labda pesa imetumika vibaya, labda imekuliwa na mumeweka receipt kwa nyumba. Imagine. Sasa ukipata receipt unapeleka kwa ofisi. Kama hapa tunataka ukipata cheki yako peana kwa pasa pale, anakuandikia receipt. Najua you are very lazy, watu wa Sirisia. And that is why hamukuleta receipt, kwa ajili ya kukua wavivu.
Kwingineko.